Say, girl, I love you. I love you. See them and them I want you. But I need you. I say, make I tell you what you don't know. Say many, many don't know. I see them I say, girl, I don't know. But still, girl, I don't know. Cause now we get many, many ideas. We get plenty ashebi. Anything a man do, plenty, plenty eyes they see.
Hii ni Dunia Duara, mkusanyiko wa habari kutoka kila pembe na ncha ya dunia hii, uliochakatwa na hatimaye kurushwa na waandishi wa habari waliobobea kwenye taaluma ya habari.
Kama unavyoona ni madhara mbalimbali ambayo yameweza kujitokeza katika daraja hili la Mbezi. Daraja lilikuwa limekatika, lakini mawasiliano kwa sasa kwa upande mwingine na upande mwingine hayapo kabisa.
Je, hali hii itaendelea mpaka lini ikiwa mpaka sasa hawajui hatima yao?
Ni maandamano ambayo yanaendelea katika eneo hili yakiwa yameanzia Mnazi Mmoja, yakiwa na lengo mahususi kabisa la kuienzi siku hii ikiwa ni siku ya uti wa mgongo duniani.
Nikiripoti kutoka katika fuko hizi, ni mimi Zulfa Ibrahim, Mlimani TV.
Elimu kwanza.
Elimu kwanza.
Bila kusahau makala na vibwagizo mbalimbali vya kuelimisha na kuburudisha. Yote haya ni katika Dunia Duara kila siku saa 1:30 usiku, 3:30 usiku, saa 12:30 asubuhi na saa 4 asubuhi. Mlimani TV, elimu kwanza.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika Dunia Duara habari uchambuzi, tukikuletea uchambuzi wa taarifa mbalimbali kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Langu jina ni Shaaban Maulidi, ni kusii uketi nami mpaka mwisho. Na tukianza na uchambuzi wa taarifa kutoka hapa Tanzania, tunaambiwa vyama vya siasa nchini vimetakiwa kufuata itikadi za vyama vyao ili kuepusha kuhama kwa wagombea pamoja na kususia uchaguzi mdogo. Mwandishi wetu Margaret Sikambale ametuandalia uchambuzi ufuatao.
Kuhama kwa wanasiasa kutoka chama kimoja kwenda kingine limeshika hatamu nchini Tanzania, jambo linalofanya wengi kuhoji gharama za uchaguzi ndogo ambazo fedha hizo zingeweza kutumika katika maendeleo mengine ya wananchi na jamii. Imebainika kwamba mataifa mengi ya Kiafrika hakuna ukomavu wa kisiasa ukilinganisha na mataifa mengine ulimwenguni, jambo linalosababisha vyama mbalimbali kufanya siasa zisizo na maslahi na manufaa kwa taifa. Huku sababu za wanasiasa kuhama kutoka chama kimoja kwenda kingine zinaonyesha kuwa ni maslahi binafsi zaidi kuliko zenye mvuto kwa wananchi waliomchagua kiongozi husika. Dr. Onesmo Kiauke ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa, naye anasema.
Mbali zaidi ni kwamba hii dhana ya vyama vingi labda hatujaielewa sisi, bado ni wachanga sana katika mfumo wa vyama vingi. Bado na sio Tanzania pekee yetu, yaani angalia Kenya, angalia Uganda na nchi nyingine ambazo bado ni changa katika demokrasia hizi, ni kwamba inapaswa kwamba ujiunge na chama fulani kwa sababu umekubaliana na itikadi yake, umekubaliana na itikadi. Kwa hiyo chama unajiunga nacho kwa sababu nimeona kwamba itikadi hii inanifaa. Hatujiunge na vyama kwa sababu ya kumfuata mtu, kwa sababu huyo mtu kesho na kesho kutwa anaweza asiwepo. Je, utahama tena? Kwa utakuwa unahama kutoka hapa kwenda pale kwenda pale, kwa hiyo utakuwa wewe sio mwanasiasa, utakuwa unafuata labda maslahi fulani. Kwa hiyo haipendezi sana na inaonekana ni kutofahamu vizuri mfumo wa vyama vingi unaofanya kazi, kwamba sasa mtu unasema kwa sababu chama fulani kinatekeleza ilani au kinatekeleza sera, basi ngoja nijiunge kule. Tuchukue labda mfano wa Marekani tu, Rais Obama aliongoza vizuri sana na watu walimpenda. Kwa hiyo sasa, kwa sababu Marekani ndio mama wa vyama vingi, mfumo wa vyama vingi, tungetegemea kwamba Republican sasa wote wahamie Democrat kwa sababu Obama ni mzuri. Au sasa hivi wanasema labda Trump afanye vizuri. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba afanye vizuri. Kwa hiyo sasa watu wote wahame Republican waende Democrats kwa sababu tu Trump hafanyi vizuri kwenye Republican. Sidhani kama ni mfumo wa vyama vingi unakwenda hivyo.
Kwa na waasa wale ambao wanahamahama wajue kwamba wanaitia nchi hasara.
Wanasiasa wanapaswa kujua sera na itikadi ya vyama vyao, jambo ambalo litaleta manufaa kwa wananchi na taifa na kufanya wagombea wa vyama husika kuaminika na wapigaji kura na kuwekeza kwa wananchi. Pamoja na hayo, wanasiasa wamepaswa kuangalia maslahi ya taifa na wananchi pindi wafanyapo chaguzi, jambo ambalo litasaidia kukuza uchumi wa wananchi, kufanya taifa kuwa na mafanikio makubwa katika sekta mbalimbali za kijamii ikiwepo elimu na afya. Hata hivyo, kwa upande mwingine, Dr. Onesmo Kyauke amesema katiba haimbani mgombea wa chama chochote kuhama kutoka chama kimoja kwenda kingine, kwani kila mtu ana haki ya kuchagua chama anachokitaka.
Katiba na sheria nyingine za nchi zinaruhusu mtu kujiunga na chama chochote cha siasa. Kwa hiyo unaweza ukawa uko katika chama fulani ukajiunga, ukaamua kukiacha chama hicho na kujiunga na chama kingine. Kwa hiyo ni uhuru kabisa wa kikatiba ambao hatuwezi kuuzungumzia. Kwa hiyo mtu akiamua kujiunga na chama kingine, ameamua kutekeleza wajibu wake, amini uhuru wake wa kisiasa ambao hatuwezi kuupinga. Isipokuwa nadhani tukienda mbali zaidi ni kwamba hii dhana ya vyama vingi labda hatujaielewa sisi, bado ni wachanga sana katika mfumo wa vyama vingi. Bado na sio Tanzania pekee yetu, yaani angalia Kenya, angalia Uganda na nchi nyingine ambazo bado ni changa katika demokrasia hizi, ni kwamba inapaswa kwamba ujiunge na chama fulani kwa sababu umekubaliana na itikadi yake.
Mlimani TV ikawatafuta wananchi kutoka sehemu mbalimbali jijini Dar es Salaam ili kujua maoni yao juu ya viongozi wanaohama vyama bila kuomba ridhaa kwa wananchi. Na hapa ni Suleiman Ramazan kutoka Tandale, naye alikuwa na haya ya kusema.
Viongozi wa vyama vya siasa kuhama chama kimoja kwenda kingine, kwa mimi maoni yangu naona kiitikadi wako sahihi, lakini tu wasihame kishabiki, wahame kwa nia kweli ya kufata utendaji kazi mzuri wa Chama cha Mapinduzi ambacho kinaongozwa na Rais John Pombe Magufuli, ili waweze kutusaidia sisi wa Tanzania.
Wagombea wa kisiasa wamepaswa kuacha tamaa zinazopelekea kuzorota kwa sera zao. Pia, kabla ya kuhama chama kwenda kingine, wanapaswa kuwapa taarifa wananchi waliowapa ridhaa kama wafanyavyo pindi waombapo kura, ili kuondoa sintofahamu kwa wananchi walio wengi. Kwa upande wake, Swalehe Maulidi amesema wanasiasa wanakiuka maadili ya vyama na wanawachanganya wananchi walio wengi, kwani kitendo hicho kinawasababisha wananchi kutokuwaamini viongozi wa vyama kwa ujumla.
Kwa mtazamo wangu ni kutokuwa na ukomavu tu wa kisiasa. Hilo ndio kubwa zaidi. Wananchi wake anakuwa hajamtendea haki, kwa sababu watu wanahangaika kukupigia kura na nini, alafu huku huko chama chingine, mara unarudi unakuwa kama unawachanganya watu.
Vile vile, kuhama chama bila ridhaa ya wananchi ni kosa na ni jambo ambalo linasababishwa na tamaa walizonazo baadhi ya viongozi. Ameyasema hayo Nditile Bukulu, mkazi wa Kinondoni, wakati akizungumza na Mlimani TV.
Toka kwenye chama fulani bila ridhaa ya wananchi kwanza ni kosa, na mimi pia naweza nikasema kwanza ni tamaa. Na kwa nini ni tamaa? Kwamba mwanzo alikuja kwa wananchi wakawaomba ridhaa.
Na kwa upande wa wananchi wengine, je, wao walikuwa na yapi ya kusema kuhusu baadhi ya viongozi kuhama vyama?
Uliwa wawe na msimamo wa kuongoza wananchi, sio wao wanayumba yumba wao, kwa sababu wao ndo wanayumba yumba. Wananchi wanakuwa na msimamo mzuri, lakini hawa wanaochaguliwa wanakuwa na tamaa za kuyumba yumba. Sasa hilo litakuja kusababisha baadaye kuleta machafuko, kwa sababu viongozi wanapokuwa hawana msimamo, basi wanawasababisha wananchi wawe na hasira na ghadhabu kwa sababu wanakuwa hawana imani nao.
Tibu Sadiki Mwema, mkazi wa Tabata. Kwa swala ambalo kwamba wabunge wanahama chama kimoja kwenda chama kingine, kwangu mimi naona sio sawa, kwa sababu wanarudisha nyuma kwenye siasa.
Jambo la kukiuka katiba ya chama kunakofanywa na baadhi ya viongozi kunasababisha kudhoofisha kwa vyama vilivyo vingi nchini. Kutoka Dar es Salaam, Margaret Sikambale, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, tukiachana na uchambuzi huo kutoka katika uga wa kisiasa, na sasa tuelekee katika sekta ya elimu ambapo tunaambiwa serikali imezitaka shule binafsi kutowafukuza ama kuwarudisha nyuma darasa wanafunzi ambao hawajafikia wastani. Mwandishi wetu Anwar Mkama ametuandalia uchambuzi ufuatao.
Serikali ya awamu ya tano tokea ingia madarakani imekuwa ikijipambanua, inataka kuhakikisha kiwango cha elimu kinakuwa nchini, lakini pia kila Mtanzania anapata elimu bora ambayo itamsaidia kuboresha maisha yake na taifa zima kwa ujumla. Kutokana na hilo, serikali ya Rais John Pombe Magufuli ikaja na sera ya elimu bure kuanzia shule ya msingi hadi sekondari, sera ambayo imeshaanza kutekelezeka licha ya kuwepo kwa dosari ikiwemo ile inayozungumzwa hivi karibuni ya baadhi ya walimu kuchangisha wazazi ili hali serikali ikisema kuwa elimu ni bure. Kutokana na ongezeko la wanafunzi wa shule za serikali kuzidiwa, shule binafsi ziliruhusiwa kutoa elimu na kuwapokea wanafunzi ili tu kuhakikisha kiwango cha elimu kinakuwa na kila Mtanzania anapata elimu. Uwepo wa shule hizo binafsi ulisababisha kutokea kwa baadhi ya vitu na masharti ya elimu, kwanza ikiwemo kwa wanafunzi kuchujwa na wengine wakirudishwa nyuma darasa. Dr. Eugene Kafanabo ambaye ni mchambuzi wa masuala ya elimu na mhadhiri mwandamizi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam anasema hilo linatokana na ushindani wa biashara.
Sababu kubwa wanajaribu kuwafukuza hawa watoto hizi shule ni kwa sababu nyingi zimekwenda kibiashara. Wanataka ku maintain status quo, kwamba sisi tumefaulisha, ndio tumefika hapa, tumekuwa wa kwanza kitaifa, tumekuwa wa pili kitaifa, tumekuwa wa kwanza katika 10 bora, na ndio maana wanakwenda kwa utaratibu huo. Serikali inajaribu kuonyesha kwamba hatupendi huu utaratibu uwepo, kwa sababu kuna mwingine anaweza akakwama, labda amefika kidato cha tatu, katoka kwa njia nzima amekwenda vizuri, kafika kidato cha tatu amekwama. Kunaweza kuwa na sababu, pengine anaumwa, pengine amepata msongo wa mawazo, amefiwa, pengine kuna matatizo nyumbani huko ambayo hapa shuleni pengine wasiyaone kwa urahisi na wasijue ni kwa sababu gani huyu ameshindwa kufikia wastani tunaotarajia, na wakamfukuza na kusababisha kwamba yani inakuwa kama anapoteza kwa namna moja, kwa sababu inabidi aondoke aende kwenye shule nyingine, aanze kujiandaa tena upya kutegemea na mazingira mapya. Kwa hiyo ndio maana serikali inajaribu kuingilia kati.
Kutokana na uwepo wa malalamiko ya baadhi ya wazazi na wanafunzi ya kupinga kufukuzwa au kurudishwa nyuma darasa, serikali hivi karibuni imetaka shule binafsi kuacha kufanya hivyo mara moja. Je, uamuzi huo ni sahihi?
Kwa haraka haraka inaweza ikaleta, tunaweza tukasema inaweza ikaleta matokeo hasi. Lakini nafikiri na hizi shule watakuwa wamejipanga na wenyewe kwa namna nyingine kuweza kujua kwamba tunafanyeje sasa, kwa sababu hatutatakiwa kuwafukuza. Basi kwa sababu hatutakiwi kuwafukuza, basi kuna utaratibu mwingine, kwa mfano remedial classes, waweze kuwekea yani yale madarasa ya ziada. Wale wanafunzi ambao hawafanyi vizuri watapewa muda wao tofauti, labda watakaa na walimu waweze kupelekwa tena wasomeshwe vile vitu ambavyo hawakufanya vizuri, waweze na wenyewe kusogea wawafikie wengine. Na hilo labda ndio litakuwa ni lengo la serikali kusema kwamba msichukulie tu maamuzi ya haraka kufukuza wanafunzi, bali muwe na taratibu tena zingine tofauti ya zile tunazozitumia za kawaida za darasani.
Kuna baadhi ya watu wanajiuliza kuwa uamuzi huo wa serikali unaweza ukashusha kiwango cha elimu hapa nchini. Katika mazingira hayo, Dr. Kafanabo anasema itakuwa ngumu kwa alama iliyowekwa na serikali ya asilimia 30 hadi 50 ambayo ndiyo imewekwa na shule nyingi za binafsi hapa nchini. Baadhi ya watu wanajiuliza katika mazingira haya mapya ya shule binafsi kukatazwa kuwafukuza au kuwarudisha nyuma wanafunzi wanaofeli, kitu gani ambacho shule hizo zinapaswa kufanya?
Ufaulu wa wanafunzi au uelewa wa wanafunzi hauji tu kwa kuangalia alama zile. Ukisema 30 watu wanafikiri kwamba oh, basi shule zetu ni duni. Hapana, ziko factors zingine, vitu vingi vina contribute. Shule je, zina resources za kutosha? Yani wana vitu mbalimbali vya kufanya shule ile iweze kufanya vizuri, kama Feza Boys au Feza Girls, Marian au wapi. Wanazo, wanaweza ka compete nazo hizi shule za kwetu za wakashindana nazo. Je, wana walimu wa kutosha? Shule nyingi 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 za serikali hazina walimu wa kutosha. Kwa hiyo hili huwezi kulifananisha na shule ambayo imejaza walimu wa kidato cha kwanza mpaka cha nne, walimu wawili wawili, watatu watatu. Wakati ukienda shule ya serikali unakuta mwalimu mmoja physics anafundisha form 1 mpaka form 6. Mmoja anafundisha hesabu form 1 mpaka form 6 au mpaka form 4. Sasa ukisema unawalinganisha hawa ukasema na kwa kuangalia alama, si sahihi.
Huyu wa huku lazima atafanya vizuri zaidi, na huyu wa huku atakuwa na uwezo wa kufanya vizuri zaidi kwa sababu tayari ameshajipanga, tayari ana vitu na ana uwezo wa kufanya hicho anachotaka kufanya. Huku bado tunasuasua, walimu tunaajiri, wengine hawakai, wengine wanaondoka. Kwa hiyo huku yani turnover ya walimu ni kubwa sana. Wanakuja asubuhi, mchana wameshaondoka. Wanakuja asubuhi, sehemu zingine hawaendi kabisa. Kwa hiyo serikali inabidi ijitathmini na yenyewe iangalie ifanye nini ili iweze kuhakikisha kwamba kama tunataka kutoka wenyewe alama 30 tusogee mbele, basi lazima ijipange yenyewe. Elimu ni investment. Huwezi kuzungumzia kwamba unataka kupata elimu wakati ufanye investment.
Hata hivyo, katika miaka ya hivi karibuni shule za serikali zimekuwa hazifanyi vizuri ukilinganisha na zile shule za binafsi ambazo zimekuwa zikifanya vizuri katika matokeo ya shule za msingi kidato cha 4 na cha 6, hali ambayo imekuwa ikiwafanya wazazi wengi kuwapeleka katika shule hizo.
Na mtazamaji, kama ndo kwanza umejiunga nasi, hii ni Dunia Duara, habari uchambuzi kutoka hapa Mlimani TV. Ikiwa sasa tunapata mapumziko mafupi, tukirejea moja kwa moja tutaelekea viwanjani. Tafadhali endelea kubaki nasi.
Hii ni Dunia Duara, mkusanyiko wa habari kutoka kila pembe na ncha ya dunia hii, uliochakatwa na hatimaye kurushwa na waandishi wa habari waliobobea kwenye taaluma ya habari.
Kama unavyoona ni madhara mbalimbali ambayo yameweza kujitokeza katika daraja hili la Mbezi. Daraja lilikuwa limekatika, lakini mawasiliano kwa sasa kwa upande mwingine na upande mwingine hayapo kabisa.
Je, hali hii itaendelea mpaka lini ikiwa mpaka sasa hawajui hatima yao?
Ni maandamano ambayo yanaendelea katika eneo hili yakiwa yameanzia Mnazi Mmoja, yakiwa na lengo mahususi kabisa la kuienzi siku hii ikiwa ni siku ya uti wa mgongo duniani.
Nikiripoti kutoka katika fuko hizi, ni mimi Zulfa Ibrahim, Mlimani TV.
Elimu kwanza.
Elimu kwanza.
Bila kusahau makala na vibwagizo mbalimbali vya kuelimisha na kuburudisha. Yote haya ni katika Dunia Duara kila siku saa 1:30 usiku, 3:30 usiku, saa 12:30 asubuhi na saa 4 asubuhi. Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, karibu tena katika Dunia Duara, habari uchambuzi kutoka hapa hapa Mlimani TV. Ikiwa sasa moja kwa moja tunakwenda kuangazia habari katika sekta ya michezo, ambapo tunaambiwa wachezaji wa zamani waliong'ara na vilabu vya Simba na Yanga, Amri Kiemba na Thomas Morris, wameanzisha taasisi ya utoaji wa elimu ya ujasiriamali kwa wachezaji. Mwandishi wetu Akle Mkumbata ana undani wa taarifa hii.
Elimu ni ufunguo wa maisha na maisha ni safari ndefu. Utapitia milima, mabonde na hatimaye utafikia pale ambapo ndoto na malengo yako yalikusudia kufika, na endapo utaweza kusimama kidete, hakika kwa wale wote wanaojua wajibu wao watafika. Na baadhi ya wachezaji hasa wa mpira wa miguu na michezo mingine wamekuwa hawathamini umuhimu wa elimu, kwani wao wakiamini vipaji walivyokuwa navyo vitawafikisha pale wanapotaka. Na hatimaye tumeshuhudia baadhi ya wachezaji wakistaafu kusakata kandanda na kuishia kuishi maisha ambayo hayana utofauti na mwananchi wa kawaida, na ikiwa yeye ameweza kuvuna pesa nyingi kipindi akiwa uwanjani. Hata hivyo, ujumbe mkubwa zaidi kwa wanamichezo umeonyeshwa na Rais wa Liberia George Weah, ambaye amewahi kucheza mpira na vilabu mbalimbali huko Ufaransa na Uingereza, na ameonyesha dunia kuwa hata wanamichezo wana wajibu wa kuiongoza nchi, na hilo ni jambo la kuigwa kwa wanamichezo hapa nchini na duniani kote. Lakini nyota imeanza kung'aa kwa wachezaji wa Kitanzania, ambapo Ivo Mapunda yeye amefungua kituo cha michezo kijulikanacho Ivo Mapunda Sport Center kwa lengo la kuibua vipaji ambavyo siku za usoni wanatarajia kuja kupeperusha vema bendera ya nchi ya Tanzania. Na kwa sasa ni zamu ya wachezaji Amri Kiemba pamoja na Thomas Morris. Wao wameanzisha taasisi julikanayo kwa jina la Bongo Star Organization, wao wakijikita juu ya utoaji wa elimu ya ujasiriamali kwa wachezaji.
Taasisi yetu sisi inaitwa Bongo Stars Organization. Ni asasi ambayo sio ya serikali itakayokuwa inajihusisha na masuala ya kutoa elimu kwa wanamichezo, hususani wale ambao wako kwenye tasnia hiyo kwa sasa hivi, lakini pia vile vile kwa wale wengine ambao wameshatoka. Kwa mwanzo tunaanzia kwanza na wale ambao wako kwenye tasnia hii. Ina maana kwamba kuna watoto ambao wanakuja na wenyewe wanaingia kwenye hiyo tasnia. Kwa hiyo tutaanza na watoto ambao wako kwenye academies na wale ambao wako kwenye vilabu ambao ndo sasa wanacheza na Hata wale ambao wameshatoka kwenye hiyo tasnia, ina maana kwamba wachezaji waliostaafu. Kwa hiyo lengo kuu ni kuwapatia sasa mwangaza wa maisha yakoje huku nje au baada ya wao kuwa wanacheza mpira.
Kwa upande mwingine, wachezaji hao wameomba wachezaji chipukizi kuchangamkia fursa ya kujifunza elimu ya ujasiriamali kwa lengo la kujitengenezea mazingira ya baadaye kipindi watakapostaafu soka ije iwasaidie.
Wanamichezo wafungue fahamu kwamba wanahitaji sasa kujifunza mbinu mbadala za maisha, kwa kuwa span ya maisha ya mpira ni muda mchache. Unaweza una bahati ukacheza miaka 10, mwingine hana bahati anacheza miaka 5. Kwa hiyo baada ya miaka ile sasa utakuwa unafanya nini?
Kwa hiyo nilikuwa nashauri watu wajifunze vitu vipya ambavyo vipo nje ya mpira kabla ya kutoka, kwa wale ambao wanacheza. Wale waliotoka pia hawajachelewa. Sababu kama mzee Sita amechukua juzi nani degree, mchezaji ametoka miaka miwili mitatu, ana uwezo tena naye kurudi shule. Shule si kusomea kufaulu. Sisi hatumsisitizi mtu asome ili afaulu. Tunamsisitiza mtu ajifunze kitu ambacho kama anasomea udereva ajifunze udereva. Kwa umaarufu wake anaweza akamuomba mtu yoyote ambaye alikuwa yupo kwenye madaraka akamuomba, bana mimi na udereva wa NIT hapa, naomba unitafutie, badala ya kunipa kila siku 10,000 nitafutie hii itanisaidia. Au bana mimi nimesomea masuala ya ujasiriamali, basi nifanyie mpango nipate mkopo nifanye hiki.
Lakini mchezaji nyota aliyetamba miaka ya zamani na klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa na timu ya taifa Sekilojo Chambua amesema kuwa elimu ni muhimu kwa wachezaji, na rais wa Liberia George Weah ametoa mwanga na funzo kwa wanamichezo kote duniani.
Ni jambo la muhimu. Ni kwamba tu sisi tulichelewa kidogo, lakini wenzetu wanaanzia hata kuanzia kwenye academy. Niliwahi kufika pale Cairo kwenye wakati tunacheza na Zamalek, lakini pia nimefika kwenye nani hii ya National El Ahly. Wana program nzuri kwamba wakishatambua kipaji cha mchezaji basi anakwenda kwenye academy ambayo mara nyingi unacheza football na kuna muda wa kuingia darasani. Lakini hali kadhalika pia nilitembelea, ilikuwa ni kule Ivory Coast, Abidjan, nikaenda kwenye academy ambayo alikuwa anacheza huyu, ilikuwa mwaka 98 anacheza ya Toure akiwa bado mdogo na miaka 16. Lakini unaweza kuona namna ambavyo wenzetu nilikuta pale kwamba kuna walimu wa Kibrazili, wa kutoka Ufaransa, kutoka wapi, wanafundisha masomo ya kawaida, lakini ule muda wa kwenda kujifunza football kunakuwa na walimu wengine ambao wao ni makocha kazi yao. Kwa hiyo unaweza kuona walikuwa wanapata elimu zote mbili. Hii yote ni kuona kwamba kuna umuhimu mkubwa sana kwa mcheza mpira akiwa na kipaji bado aendelee kusoma, kwa sababu ukishamaliza kucheza mpira kuna mambo mengi ya kufanya. Unaweza ukapata ajira nyingine, unaweza ukawa kocha bora. Na bahati mbaya sana Tanzania tuna mapungufu kidogo. Ukiondoa Mzee Kipingo alijitahidi sana, baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanawapata wakiwa na kipaji kama kina Juma Kaseja aliwapeleka pale Makongo Sekondari. Bahati mbaya sana wachezaji wenyewe pia baadhi yao walikuwa kidogo hawakuwa na mwamko, lakini ilikuwa ni jambo zuri sana kama timu zote zingekuwa zinafanya hivyo, ingekuwa inasaidia wachezaji kupata elimu ili baada ya kumaliza elimu basi wanaweza. Na unaweza kuona hata kwenye chama chetu cha mpira ndio kwa mara ya kwanza Ali kagombea, lakini yote ni kwa sababu basic yetu inakuwa si nzuri na wengi wanakuwa wameishia darasa la 7. Sasa unapoishia darasa la 7 ukimaliza kucheza football ina maana unakosa hiyo nafasi ya kujiendeleza jambo lolote. At least watu ambao wameishia form 4 na form 6 unaweza ukishamaliza unasema hata kama ule uhitaji upo basi unakwenda kufanya masomo ili baadaye uweze kuajirika na kufanya jambo lingine. Kwa hii pia inatupa fundisho kwa wachezaji wa sasa, kusema kweli, wajitahidi sana kusoma masomo ya kawaida huku wakicheza mpira, kwa sababu mpira ni kitu cha muda mfupi. Baada ya muda unakuwa unaacha kucheza na maisha bado yanaendelea. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kusema kweli tunatakiwa tuamke kama Watanzania, hasa wachezaji wa michezo yoyote ile, si lazima football tu kwamba ukishamaliza basi at least unakwenda kujiendeleza, alafu baadaye unakuwa sasa ni mtu ambaye unaingia kwenye soko la ajira zingine. Aidha unaweza kuwa mwalimu, kwa sababu pia huwezi kuwa mwalimu kama hujasoma kidogo. Tukumbuke kwamba hata unapoenda kusoma kwenye coaching, kozi yake haujifunzi kwa Kiswahili. Ni lazima ujifunze kwa Kiingereza. Ndivyo ambavyo syllabus hiyo ilivyo.
Kupitia Ivo Mapunda Sport Center pamoja na taasisi ya Bongo Star Organization inayomilikiwa na Amri Kiemba na Thomas Morris itaweza kuwajenga na kuwasaidia wachezaji chipukizi kutambua umuhimu wa elimu kama ambavyo Ali Maitembele Pamoja na Sekilojo Chambua walivyotambua umuhimu huo, na leo tunawashuhudia wakiajiriwa katika sekta mbalimbali. Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, ni Aklem Kumbata huyo akiwa amekuletea uchambuzi wa michezo, ikiwa leo tumeweza kuangazia kuhusiana na hatua iliyopigwa na wanasoka hao katika kuanzisha taasisi ya utoaji wa elimu ya ujasiriamali kwa wachezaji ambayo inajulikana kwa jina la Bongo Star Organization. Na mpaka kufikia hapo, Dunia Duara haina la ziada kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kukamilika kwa taarifa hizi, langu jina naitwa Shaaban Maulidi, lakini ni kushukuru pia mtazamaji kwa kuweza kuwa pamoja nami kuanzia mwanzo mpaka hapa ambapo nakwenda kuhitimisha. Nikusihi tu uendelee kutazama vipindi vinavyofuata kutoka hapa Mlimani TV, ikiwa siku zote tunakwambia elimu kwanza. Uwe na wakati maridhawa. Kwa heri.
Kwa mijadala ya siasa inayomulika na kutoa mwanga wa mahala taifa la Tanzania, Afrika na dunia nzima linapoelekea. Usikose kuangalia kipindi cha Kurunzi kila siku Alhamisi kuanzia saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku. Hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza. Kila Mtanzania ana haki ya kuila keki ya taifa. Je, unajua namna ya kuipata na kuila?
Kwa hiyo tunalenga kumbadilisha binti siku akitoka kule ndani atoke amedhamiria kwenda kufanya vitu vingine vya tofauti kabisa. Kwa hiyo ukimbadilisha mtu ufahamu wake na mtazamo wake, tunaamini anaweza kufika mbali.
Sawa. Na mimi basi niseme tu niwashukuru sana kwa kufika katika kipindi hiki chetu cha Keki ya Taifa, sana sana Hilda, sana sana Regina.
Asante.
Jiunge na Mlimani TV katika mijadala ya kiuchumi na wataalamu wa sekta hiyo pamoja na wajasiriamali. Ni Keki ya Taifa kila siku ya Jumatatu saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.